Karibu katika Nuru ya Maisha. Nuru ya Maisha ni kipindi ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha yako. Na katika siku hii ya leo tutakwenda kuzungumza kwa habari ya vijana. Na sio vijana tu wanatakiwa kulisikiliza, lakini pia na wazazi, ili wawe katika nafasi nzuri ya kuwashauri vijana hasa wanapofika wakati wa kufanya maamuzi ya mtu gani anawafaa kwa ajili ya maisha yao yote. Basi kabla sijaingia kwenye somo letu la siku ya leo, pate nafasi ya kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu katika Kristo Yesu, tunasema asante kwa wakati mzuri ambao umetupa kutafakari juu ya ufalme wako. Tunajikabidhi sote mikononi mwako, e Mungu uliye mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu uliye mwalimu, utufundishe na kutushauri. Kelele zote za adui tunazinyamazisha, ili Mungu kapate nafasi na watoto wako wanapokwenda kusikiliza neno hili, maisha yao yasiyo ya kawaida. Katika Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Kwa hiyo somo letu litagusia hasa katika eneo la namna ambavyo kijana anaweza kuvuka vizuri katika eneo la mahusiano, kwa maana kupata mke au kupata mume mwema. Na katika eneo ambalo limekuwa likisumbua sana vijana, kwa maana ya kike na wa kiume, ni hili eneo la kupata mume au kupata mke kwa ajili ya maisha. Na wamepata ushauri tofauti tofauti kutoka ndugu, jamaa, lakini ni wachache sana ambao walivuka salama. Katika uzoefu wangu katika utumishi, nimekutana na kesi nyingi sana katika mambo ya ndoa, na mengi ukiyafuatilia utakuja kugundua msingi wao haukuwa mzuri. Walifanya makosa katika maamuzi, nani mtu sahihi kwa ajili ya maisha yao. Sasa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo matano. Hayo mambo matano ni muhimu na ni ya msingi, ukiyaelewa na ukiyazingatia, kijana wa kike na wa kiume, yatakusaidia sana kufanya maamuzi sahihi. Lakini hata mzazi unayesikiliza au unayeangalia video hii, itakusaidia sana kuwa mshauri mzuri wa watoto wako, lakini kuwa mshauri mzuri wa vijana wanaokuzunguka, ili sote tufikie mwisho mwema ambao Mungu amekusudia tangu hapo mwanzo. Sasa jambo la kwanza ambalo kijana yoyote wa kike au wa kiume anatakiwa kufahamu ni kwamba si kila mwanamume au mwanamke anafaa kuwa mwenzi wako wa maisha. Narudia tena, si kila mwanaume au mwanamke anafaa kuwa mwenzi wako wa maisha. Hayo ni mawazo ya Mungu. Hebu tutafakari kile kitabu cha Mithali. Tuangalie kile kitabu cha Mithali, ule mlango wa 19 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sasa Mungu anatufundisha kitu kikubwa kwamba baba anaweza akakupa mali, anaweza kukupa nyumba kwa sababu ya mahusiano yaliyokuwepo kati ya baba na mtoto, lakini swala la mwenzi wa maisha mwenye busara hana hiyo nguvu, hana, isipokuwa Mungu mwenyewe. Mungu peke yake ndio anamjua mtu sahihi kwa maisha yako. Kwa nini? Mungu alipomuumba mtu Mungu alikuwa na kusudi. Kila mtu unayemuona katika ulimwengu huu ambaye Mungu amemfanya, basi amebeba kusudi lake. Na kwa sababu kila mtu amebeba kusudi maalum, napozungumzia kusudi inamaanisha ile sababu ya wewe kuwepo. Ndicho kitu muhimu sana kwa Mungu. Na kwa sababu ile sababu ya wewe kuwepo ndio mawazo yake Mungu wakati anakutengeneza, ndio kitu ambacho Mungu anakiangalia na kukisimamia. Kwa hiyo swala la ndoa, ndoa ni mpango wa Mungu ambao ndani yake umebeba kusudi la Mungu. Na kwa sababu umebeba kusudi la Mungu, Mungu pekee ndiye anayejua nani mtu sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kijana wa kike au wa kiume, ukifahamu kwamba Mungu ndio mtu sahihi wa kukuonyesha, wa kutoa, inakusaidia sana kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo utafahamu tu kabisa, sio kila mwanamke unayempenda umemwangalia sura yake ukampenda, au wewe kijana wa kike ukamwona mvulana ukampenda, ndio inamaanisha kwamba huyo ni wa kwako. Hapana. Mke mwenye busara, mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa hiyo unaweza kupata asiyekuwa na busara, unaweza ukapata, lakini mwenye busara Mungu peke yake ndio anatoa. Kwa hiyo hilo la kwanza, kijana lazima ufahamu, sio kila mwanamke unayemwona au sio kila mwanamume unayemwona anafaa kuwa mwenzi wako kwenye maisha. Hiyo kitu ni namba moja. Kabla hujafanya mawazo, hujafanya maamuzi yote, lazima kwenye akili yako hiyo ufahamu vizuri. Itakusaidia sana kupunguza kwanza kuangalia kushoto na kulia. Itakusaidia uanze kumwangalia Mungu zaidi na kukubadilisha namna unavyowaza juu ya ile eneo la kupata mtu sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo namba moja. Namba mbili ambayo ni muhimu, tambua vipaumbele vya Mungu. Tambua vipaumbele vya Mungu ni kitu muhimu sana. Tambua vipaumbele vya Mungu. Tusome kile kitabu cha Mwanzo 2:15-17. Mwanzo 2. Mwanzo 2 ule mstari wa 15 na 17. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani ya Eden, Adamu huyo, ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Lazima ufahamu vipaumbele vya Mungu. Sasa katika maandiko haya tunamwona mtu anaitwa Adam. Baada ya Mungu kumtengeneza, akamweka kwenye bustani ya Eden, akamhamisha mahali alipo, akamweka kwenye Eden. Sasa nataka nikuonyeshe vipaumbele vya Mungu kupitia huu mstari. Vipaumbele vya Mungu viko viwili ambavyo hivyo ukivielewa vizuri, ukaishi katika hivyo, uwe na uhakika utapata mwenzi sahihi kwa maisha yako, maana yule ambaye anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo cha kwanza, kipaumbele cha kwanza ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Akamweka Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani Eden. Na ukifuatilia kipindi ambacho Adam yuko kwenye bustani Eden, unaona kulikuwa kuna mawasiliano ya moja kwa moja kati ya Adam na Mungu. Moja kwa moja walikuwa wanazungumza. Kwa nini? Uwepo wa Mungu ni mazingira ambayo yanamruhusu Mungu kufanya kitu kwenye maisha yako. Ndio tunaita uwepo wa Mungu. Ni mazingira ambayo Mungu anaweza kuzungumza na mtu na mtu anaweza kuzungumza na Mungu. Ndio tunaita uwepo wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza, ile mistari ya 7 ya kwanza, baada ya mtumishi wa Mungu Musa kufariki na Yoshua kuchukua nafasi, Mungu akawa anamwambia Yoshua, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake siku na mchana, ndipo utakapofanikisha njia yako. Kwa hiyo siri ilikuwa ni kukaa katika uwepo wa Mungu, kutafakari, maanake ni kuruhusu Mungu kufanya kile ambacho amekusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo cha kwanza ni ule uwepo wa Mungu, mahusiano na Mungu. Hicho namba moja, ndio kipaumbele cha Mungu cha kwanza kwa mtu. Cha pili ambacho Mungu alikifanya, anasema hivi, akamweka katika bustani Eden ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza. Anaposema kulima, anazungumzia kazi. Ailime na kuitunza. Kutunza anazungumzia management. Sasa ukijumlisha ile kulima na kutunza, ndio utapata kitu kinachoitwa nini? Maono. Huwezi kutunza kama hauna maono. Na maono tunazungumzia mwisho. Kwa hiyo Adam, kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa anataka akae kwenye, hafahamu umuhimu wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu, ili aweze kuyaona ni nini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Akishafahamu, aweke mpango wa maisha yake. Uwe na maono, unataka uwe nani kesho, uone mwisho wa maisha yako, upate uelekeo wa maisha yako. Hicho kipaumbele namba 2 ni muhimu sana kufahamu. Nimekutana na vijana wengi sana kwa nafasi ambayo Mungu amenipa, na swali hili huwa nauliza vijana wengi, una maono juu ya maisha yako? Ni wachache sana wenye maono, ni wachache sana, ni wachache sana. Maono yanakusaidia kujua nani anayefiti kwenye maono haya. Ndio maana kipaumbele cha kwanza uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu unakupa nuru ya kuona yale ambayo Mungu amekukusudia. Kwa hiyo unayaweka kwenye mpango wako. Kwa hiyo la pili, kufahamu vipaumbele vya Mungu. Kwa hiyo kijana, ukishaanza kujua tu kipaumbele vipaumbele vya Mungu, alafu ukatambua kwamba sio kila mwanamke au mwanamume anayefaa kwenye maisha yako, kuna mabadiliko makubwa yanaanza kufanyika kwenye ufahamu wako. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana kwa kijana kufahamu, kabla hujafanya maamuzi ya kupata mume au kupata mke, unatakiwa ufahamu. Kujua sura yako ni rahisi kujua pacha wako. Ukijifahamu wewe ulivyo, ni rahisi sana kujua anayefanana na wewe, utamjua. Kama wewe mwenyewe haujifahamu sura yako, kwa yule ambaye anafanana na wewe huwezi kumjua. Huwezi kumjua. Huwezi kumjua. Nikupeleke kwenye maandiko atakusaidia. Mwanzo 2 ule mstari wa 18, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Adam yuko kwenye bustani, yuko kwenye uwepo wa Mungu. Adam ametambua ya kwamba sio kila mwanamke anafaa kuwa mke wake. Adam ametambua. Baada ya kutambua, ndipo Mungu anasema sasa. Amekaa kwenye uwepo wa Mungu, ana maono, ndipo Mungu anasema si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi, lakini huyu msaidizi hanafanana na Adam. Mungu anapompa kijana wa kiume mke, Mungu anaangalia vitu vingi. Isaya 55, Mungu anasema mawazo yangu yako juu sana na njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu. Kwa hiyo kijana lazima hiyo ufahamu vizuri, lazima uwe na maono. Mungu anasema si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Neno msaidizi manake huyu kijana wa kiume ana kazi ya kufanya, kwa anahitaji mtu wa kumsaidia ile kazi ili iwe vizuri kama vile Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo Mungu anasema nitamfanyia msaidizi kazi. Hiyo namba 3. Lazima kijana ufahamu sura yako. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa labda nifafanue kidogo hapa. Sisi tumeumbwa na Mungu kwa sura ya Mungu. Hatufanani kwa jinsi ya mwili, tunafanana kwa jinsi ya rohoni. Mawazo ya Mungu na mawazo yetu yanapofanana, ndio tunafanana na Mungu. Mawazo ndio kinachofanya sisi tufanane na Mungu. Ndio maana sisi tunapokaa katika uwepo wa Mungu, maana yake tunajua mawazo ya Mungu. Tunapojua mawazo ya Mungu na kuyaishi mawazo ya Mungu, sisi ndio tunafanana na Mungu. Kwa hiyo tutafanya kama Mungu anavyotaka, kwa nini? Tumeyajua mawazo yake. Kwa hiyo tunatenda mapenzi yake. Tunaposema tunatenda mapenzi yake, tunatenda mawazo yake.
Kwa hiyo tunafanana. Kwa hiyo hiyo ni namba 3. Kijana lazima uelewe. Namba 4, jambo la 4, kutokujua thamani yako. Kwa hiyo kijana anatakiwa kutambua thamani yake. Usipojua thamani yako, sio rahisi kupata mume au mke kutoka kwa Bwana. Utapishana naye tu. Thamani, thamani, fahamu thamani yako, thamani yako. Kile kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa pili. Tuangalie kitabu cha Wakorinto wa pili, kitatupa mwanga kidogo. Kitabu cha Wakorinto wa pili ule mlango wa 4:18. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari ule wa 18, Biblia inasema hivi: tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Tambua thamani yako. Thamani yako haiko katika muonekano wako. Thamani yako haiko katika vitu unavyomiliki. Thamani yako haiko katika sura yako au mwili wako. Thamani yako iko katika vitu ambavyo havionekani. Vijana wengi huwa wanaangalia sana vitu vya nje, ni vitu vya muda. Ataangalia, mi nataka mume mwenye gari, nataka mume mwenye kazi, nataka mume mwenye hichi na hichi na hichi na hichi. Sio thamani hiyo, sio vitu vya thamani. Ukiviangalia hivyo utapishana na yule ambaye Mungu amemkusudia kwenye maisha yako. Tusiviangalie vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa hiyo thamani yako haitokani na vitu vinavyoonekana. Thamani yako inatokana na vitu visivyoonekana. Ni muhimu sana kwa kijana utambue hilo. Kwa hiyo usije ukaangalia, mimi nataka mtu mwenye degree, mimi nataka mtu mwenye masters, mimi nataka mtu mwenye gari, mimi nataka mtu mwenye nyumba. Hizo sio vitu vya kuangalia, wala thamani yako haitokani na hivyo vitu, haitokani na hivyo vitu. Thamani yako inatokana na wewe kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unapotambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, umetambua thamani yako. Unapotambua thamani yako, unajua ni nani anafiti kulingana na thamani uliyokuwa nayo. Hapo ukifanikiwa, mke mwenye busara unaye. Nimewahi kuona mabinti waliosimama ambao wanatambua thamani yao, ambao walisemewa maneno magumu kwenye maisha yao, walidharauliwa sana, lakini hawakusikiliza zile dharau kwa sababu walitambua thamani yao, na Mungu akawasaidia wakapata yule ambaye Mungu aliwakusudia. Ni kutambua tu, ni kutambua, ni kutambua thamani yako. Kwa hilo ni jambo la nne na la muhimu. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania, nikuongezee madini hapo. Waebrania, kitabu cha Waebrania ule mlango wa 12. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 16 na 17. Biblia inasema hivi: Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirisi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Tunazungumzia thamani. Esau kwa sababu ya njaa aliudharau thamani yake ya uzaliwa wa kwanza, alidharau kwa sababu ya njaa. Wako mabinti na wako vijana wa kiume ambao kwa sababu ya njaa wamekubali kupoteza thamani yao, kuingia katika mahusiano nje ya utaratibu wa Mungu na kuharibu kile kitu chema ambacho Mungu aliweka ndani yao na kuharibu ule mpango wa Mungu katika maisha yao. Njaa. Napozungumzia njaa, inaweza kuwa ni mahitaji mbalimbali. Inawezekana unahitaji ada kwa ajili ya shule, inawezekana ni chakula kabisa, na kadhalika na kadhalika. Usifanye maamuzi kwa kuangalia vitu vinavyoonekana. Usipoteze uzaliwa wako wa kwanza kwa sababu ya vitu vinavyoonekana. Ni vya muda na vitakuangamiza. Kwa hiyo tambua thamani yako. Wewe ni wa thamani sana ukigundua thamani yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne na ni la muhimu sana. Jambo la tano ambalo ndo naenda kumalizana nalo, fahamu nguvu ya historia ya maisha yako. Nguvu ya historia ya maisha yako. Nikupeleke kile kitabu cha Galatia. Wagalatia ule mlango wa 6. Galatia 6 mstari wa 7 na ule wa 8 anasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Hapa wazazi pamoja na vijana, unapofikia katika kufanya maamuzi lazima ukumbuke jambo hili: nguvu ya historia ya maisha yako. Nguvu ya historia ya maisha yako isifanyike kuwa kiongozi wa kukuongoza kufanya maamuzi katika ile eneo. Kwa hiyo lazima uifahamu hiyo nguvu. Hiyo nguvu inatokana na vitu ulivyoona na vitu ulivyosikia, lakini vivyo inatokana na mambo ambayo ulitendewa kwenye maisha yako. Kama ulipata nafasi ya kuishi katika familia ambayo mama yako hakupata nafasi ya kuolewa, mama zako wadogo hakupata nafasi ya kuolewa, na pengine hata upande wa baba nako hawakupata nafasi ya kuoa au kuolewa, inaweza ikachangia kwenye kuleta ugumu wa kufanya maamuzi, kwa sababu nafsi ya mtu inashibishwa na vitu inavyoona na vitu inavyosikia. Au ulipata nafasi ya kuona watu ambao wako kwenye ndoa wanateseka, aidha baba anamtesa mama au mama anamtesa baba. Inaweza ikapelekea Huathiri maamuzi yako juu ya ili eneo la kuoa au kuolewa. Kwa hiyo lazima ujifunze kufahamu hiyo nguvu ya historia ya maisha yako. Ukiona ina nguvu ya kutaka kukuzuia usione thamani yako, usione uzuri wa huu mpango wa Mungu kwenye maisha yako, utambue unahitaji msaada wa Mungu wa tofauti na wa kipekee sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutafakari kusudi la Mungu juu ya ile eneo. Baada ya kutafakari, lazima ujifunze kuingia kwenye maombi ya kupangua historia mbaya kwenye maisha yako. Upangue mpaka ufikie mahali hiyo hali haina nguvu kabisa, ndipo utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya maamuzi. Ninaamini somo hili limekusaidia, na endelea kusikiliza na kusikiliza. Pata muda wa kufanya maombi ili neno lipate nafasi ya kutosha kwenye ufahamu wako, na nakuhakikishia ukizingatia haya, ukayaishi haya, maisha yako ya kesho yatakuwa mazuri. Kwa hiyo Mungu wa Israeli na Isaka na Yakobo akubariki wewe kijana wa kike na wa kiume pamoja na wazazi. Nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako hawa na watumishi wako hawa ambao Mungu umewapa neema ya kukusikiliza kupitia kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Sema nao tena na tena, na neno hili likapata nafasi katika maisha yao. Katika Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.